Unaonaje status yako ya kimziki kwa sasa au ipoje?
Kuna vitu, status yangu ya kimziki na kibiashara kwa ujumla na kimaisha, kuna vitu ambavyo vimeenda mbele sana ambavyo mwanzo vilikuwa haviko hivyo, na kuna vitu ambavyo pengine labda vinaweza kuwa havijakuwa kama vile kama ilivyokuwa mwanzo.
Okay.
Kwa mfano katika kipindi cha miaka hii miwili mitatu, sijaweza kweli kuwa natoa video sana na nyimbo mfululizo, lakini ni kipindi ambacho nimeweza kuwa karibu na mataasisi makubwa kama Umoja wa Mataifa, unaona, lakini vile vile pia taasisi kama WWF ambayo iko dunia nzima, kufanya nao projects mbalimbali. Pia hivi karibuni nilikuwa nafanya kitu na Wizara ya Afya mkoa wa Kagera, lakini vile vile pia kuna taasisi nyingine inaitwa Just Dig It inatokea Netherlands, ambao wako nchi kama 8 hivi, unaona, ambao pia nilikuwa na miradi nao. Tumefanya Tanzania, tumefanya Nairobi, umeona, lakini vile vile pia kwa hiyo nimekuwa kwenye balozi pia mbalimbali kama balozi wa Ufaransa nimefanya nao mwaka jana na mwaka huu kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Kwa wakati nimekuwa na ubalozi wa Ufaransa miaka hii miwili mitatu, umekuwa ukiconcentrate na kazi zingine kwenye mashirika na, ni endorsement, si ndio tunaita eh?
Ndio, yeah.
Endorsement tofauti tofauti.
Yeah.
Hizi zinakufikiaje?
Unajua haviwi vyote kwa mpigo. Kimoja kinazaa kingine, kingine kinazaa kingine. Mimi kuanza kujihusisha na haya mashirika nilianza mwaka 2015, ambao nilianza na World Aid, wale ambao walikuwa wanaongea kuhusu kupinga ujangili.
Okay.
Walifanya kazi na Alikiba, ujangili kwa wanyama.
Ujangili kwa wanyama.
Walivyomaliza na Alikiba wakanifuata mimi. Kutoka hapo mpaka sasa niko nao. 2017 waliingia WWF.
Wa mazingira.
Alafu wa mazingira. 2019 wakaingia UN, wakaingia Just Dig It. Alafu 2020 ikaja French Embassy. Alafu wengine wameongezeka hapa katikati, Swedish Embassy, ubalozi wa Netherlands, unaona. Na local pia organize NGO za hapa za ndani pia, unaona, taasisi za ndani, kwa sababu mimi nafanya pamoja na kwamba kuna ni kazi pia upande mmoja, lakini upande mwingine najisikia vizuri kuhudumia pia.
Okay. Kufanya kazi za jamii.
Kufanya kazi za jamii, kwa kuchangia nafasi yangu, sauti yangu na ushawishi wenye mabadiliko chanya. Yeah.
Haya mashirika mara nyingi yanaweza kukufuata ukawa goodwill ambassador na unaweza ukawa unalipwa.
Yeah.
Wewe hizi za kwako zimekaaje?
Yeah. Ambazo ambazo ni kama na support nyingi ni za hapa za ndani.
Za ndani.
Kwa mfano kuna Lead Foundation ya Dodoma, kuna Nipe Fagio, kuna ambazo sio kubwa, ambazo kweli ukiangalia unaona wana mwelekeo mzuri, lakini una support.
Una support
Lakini hizi zingine ambazo ni za kimataifa, lakini wakati mwingine wanataka pia huduma kabisa, huduma wana kitu chao kabisa ambacho wanataka kiende hivyo, wanataka record video, ufanye wimbo, wanataka upost labda post kadhaa, wanataka usafiri.
za kimataifa sasa.
Kwa hiyo unakuta hapo sasa
Kuna mzigo hapo, unabidi ukae.
inabidi hapo compensation ingie.
Okay. Okay.
Yeah.
Jioni ya leo.